Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wa umma huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza shukrani za dhati tunatakiwa tuzipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na akatupa salama ya kutoka Dar es Salaam mpaka katika nchi jirani ya Burundi, katika mji mkuu wa Bujumbura. Baada ya matembezi mafupi, leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuko katika mji wa Rumonge. Na sio siri, shekhe ambaye atakuwa mhadhiri wetu kwa muda mfupi amewapenda watu wa Rumonge kwa umoja wao wanaoonyesha juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili linamfurahisha sana Sheikh kwa sababu kazi yake ni dawa, na dawa lazima iwafikie watu. Sasa Sheikh akiwaona watu wamekusanyika kwa wingi ninaouona mimi ninavyomfahamu, huwa anapata morali mkubwa wa kuzungumza. Kwa hiyo tukufu wa Islam, mimi si msemaji, na nichukue nafasi hii kumkaribisha Shekhe, na nyinyi miaweke masikio yenu vizuri pamoja na nyoyo ambazo zinapokea yale ambayo shekhe atakakuwa ametuandalia. Shekhe, faliyatafadhal mashkura.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni muhadhara wangu wa tatu katika eneo hili, na mada ambayo nimeiandaa kwa haraka, nadhani ndugu yangu Sheikh Ali na Ala Khalid na wengine walikuwa wakiniona ndani ya gari nahangaika kutafuta mada, lakini hatimaye Allah subhanahu wa ta'ala jicho langu amelidondosha katika hadithi nne za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo muhadhara wangu anwani yake inasema hivi: asharatu asbab lidukhuli aljanna, sababu 10 zinazopelekea watu kuingia peponi. Na Allah tujalie kuwa watu peponi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo haya 10 amepata kuyataja katika hadithi nne miongoni mwa hadithi zake. Miongoni mwa mambo aliyopewa yanayoonyesha kwamba Muhammad ni mtukufu kuliko mitume wote, jawami'ul kalim, Anaweza akaongea neno moja likawa lina maana nyingi kabisa. Katika suratu An-Najmi Allah anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kila anachokisema mtume wangu Muhammad hasemi kutokana na matamanio ya nafsi yake, bali yote ni wahyi kutoka kwangu mimi Allah jalla jalaluhu. Hivyo basi katika hadithi nne hizo, kabla ya kuingia kuzitaja mmoja mmoja katika mambo 10 yanayowapeleka watu peponi au yatakayosababisha watu kuingia peponi, hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo ameisahihisha na kuipokea al-Imamu Ibn Hibban, na Bukhari wa zama hizi Muhammad Nasiruddin al-Albani ameitaja hadithi hiyo katika kitabu chake kinachoitwa Sahihul Jami', hadithi nambari 1019. Hadithi ya kwanza. Ama hadithi ya pili ameipokea Bukhari mwenyewe, na wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia asahhul kutubi ba'da kitabillahi ta'ala huwa Sahihul Bukhari. Ukitoa Qur'ani katika vitabu vyote vya Kiislamu, kitabu kilichokuwa sahihi, kitukufu, kitabu bora, kitabu kinachoshika nafasi ya kwanza katika ulimwengu wa Kiislamu baada ya kutoa Qur'ani ni kitabu cha hadithi kinachoitwa Sahihul Bukhari. Kwa hadithi ya pili ameipokea al-Bukhari katika mlango wa al-Adab, na hadithi ya tatu ameipokea al-Imamu Ahmad katika musnad yake, na ameipitisha Ibn Hibban na Albani kwa hadithi nambari 2123. Ama hadithi ya nne ni hadithi ambayo ameipitisha al-Imamu Tirmidhi katika Jami'u Tirmidhi, na al-Imamu al-Albani ameipitisha kama Bukhari wa zama hizi, bingwa wa hadithi katika ulimwengu wa kisasa wa Kiislamu. Hadithi hii ameipitisha katika kitabu chake Sahihul Jami' ukurasa 1009. Kwa hadithi nne hizi, kila hadithi imetaja mambo mawili matatu yatakusanya mambo 10 yatakayowapeleka watu peponi. Jambo la kwanza, ndugu Waislamu, katika mambo haya 10, kwa wale wenye karatasi na peni wanaandika, tayyibul kalam. Jambo la kwanza, kuwa na ulimi mzuri au lugha nzuri, kuzungumza maneno yaliyo mazuri. Kile kitendo cha kuchunga ulimi wako usije ukatamka maneno yenye kumghadhibisha Allah, na ukawa siku zote unachunga namna gani ulimi wako utauchunga ikaweza kutamka yale mambo anayoyaridhia Allah, basi hii ni sababu mojawapo ya wewe kwenda peponi. Ulimi, katika hadithi iliyo sahihi Mtume anasema man dhamina li ma baina lihyayhi wa ma baina fakhidhayhi admanu lahu aljanna, yoyote atakayenidhamini kushindana na kupambana na huyo aliyekuwa ndani ya mashavu yake mawili ni ulimi, na huyo aliyekuwa baina ya mapaja yake mawili ni utupu, hakika mimi nitamdhamini pepo siku ya mwisho. Kwa hiyo huyo aliyekuwa juu na huyo aliyekuwa chini, ukimhakikisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa utapambana na vitu hivi viwili na utavinyoosha, basi wewe una guarantee kubwa kabisa kwenda peponi. Na anasema katika hadithi nyingine, aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara al-famu wal-farju, kitakachowapeleka watu motoni siku ya kiyama kwa wingi kabisa ni ulimi na utupu. Huo utupu wenyewe hauwezi kufanya kazi bila ya ulimi kwanza kuweka mambo sawa. Sawa sawa. Ulevi huwezi kupata mpaka useme ya moto, ya baridi, ya kienyeji, ya kisasa. Ulimi unachangia kila kitu, ulimi lazima umo. Na kuonyesha kwamba ulimi ni kitu hatari kabisa. Qur'ani inasema suratu Qaf, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, halitotamkwa tamko lolote isipokuwa tayari malaika wawili wa Allah, Raqib na Atid, tayari wameshaliandika na kulidhibiti. Ulimi imewekewa malaika wawili maalum ambao kazi yao wanaangalia na wanasubiria ulimi unaongea nini na wanaliandika, kuonyesha kwamba ulimi ni hatari sana.
Katika sura Al-Isra Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, وَقُلْ لِعِبَادِي يَقُولُوا الَّتِي هِيَ أَحْسَنُ إِنَّ الشَّيْطَانَ يَنزَغُ بَيْنَهُمْ إِنَّ الشَّيْطَانَ لِلْإِنسَانِ عَدُوٌّ مُبِينٌ. Ewe Muhammad, waambie waja wangu walioamini. Wangapi wameamini? Mimi wa kwanza, Allah ushuhudie. Sote tumeamini na Allah tuzidishie imani. Waambie kwamba wazungumze maneno yaliyo mazuri, wachunge ndimi zao. Hakika ya shetani siku zote anatafuta tu namna gani awagombanishe kupitia katika maneno wanayoyatamka. Kwa hiyo katika mambo 10 ambayo huwapeleka watu peponi, jambo la kwanza kabisa kuhakikisha matamshi yako kuwa mazuri, maneno yako kuwa ya kheri, na kuhakikisha usitamke neno ambalo linamkera Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zama zilizopita nikwambie ni jambo moja la ajabu sana. Mmoja katika wacha Mungu wa zamani alikuwa anaitwa Abdullah ibn al-Mubarak. Huyu bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala alimjalia kuwa mcha Mungu, tena katika wale wacha Mungu wenyewe. Anasema moja katika masiku alipata kukutana, alitoka hija kwa ngamia wake, amemaliza ibada alhamdulillah. Wakati anarudi nyumbani kwake maporini, amkuta mwanamke wa Kiislamu aliyovaa jalbab, kwa lugha sasa tunaita duba, vazi la Kiislamu, kajitanda mwili mzima. Amkuta amekaa katikati ya barabara porini akiwa peke yake. Alipomkaribia akasema assalamu alaikum. Yule mwanamama akasema salamun qawlan min rabbir rahim. Hakusema wa alaikum salam, amemjibu kwa Qur'ani suratu Yasin, salamun qawlan min rabbir rahim. Akamwambia madha tafalina huna, dadangu wa Kiislamu, unafanya nini peke yako porini? Tena afadhali pori ya sasa hivi, mapori ya zamani ya ajabu kabisa. Yule mama hakutaka kumjibu kwa maneno yake, akamjibu kwa aya ya Qur'ani tena. Akasema man yudlilillahu fala hadiya lah, atakayepotoshwa na Allah hana wa kumuongoa. Kwa kuwa huyu bwana Abdullah ibn Mubarak ni msomi wa Qur'ani, akasema nikagundua nikapotea njia. Akamuuliza, ulikuwa unatokea wapi kwani na unaelekea wapi mpaka ukapotea? Unatokea wapi? Akampa aya ya Qur'ani, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam, ametakasika yule ambaye aliyemsafirisha mtume wake usiku kutoka katika msikiti mtukufu wa Makka. Akasema nikagundua huyu ametokea hija na yeye. Yaani yule mama ana miaka 40 hataki kabisa kuzungumza kwa maneno yake ya maneno ya binadamu au maneno yake binafsi. Kila utakalomuuliza katika maisha yake anakujibu kwa Qur'ani. Kwanza inaonyesha ni msomi wa Qur'an, na ndio maana ya zote anazijua. Na yule aliyekuwa anamuuliza maswali naye anajua. Akasema sawa, nimegundua kwamba umetokea Maka. Sasa unaelekea wapi? Akasema ila almasjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Atoa aya ya Qur'ani kuelekea katika msikiti mtukufu uliopo kule Palestina. Na huyu bwana akasema na mimi naelekea huko huko baada ya kuzuru msikiti wa Maka na Madina, sasa naelekea Palestina kwenda kuzuru msikiti wa tatu kwa utukufu. Je, nikusaidie nikuchukue? Kasheshe hapa sasa. Atajibu vipi? Ndio, ndio kwenye Qur'ani ipo. Akatafuta aya akasema kwamba wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah, na khairi yoyote mtakayoitenda basi Allah anaijua na mtalipwa. Maana yake nini? Kakubali? Ndio, sio ndio? Yule bwana akagundua kwamba amekubali. Akasema sasa kwa kuwa ngamia nilikuwa nimempanda mimi, hatuwezi kupanda pamoja. Cha msingi mimi niko tayari kukamata kamba natembea chini na wewe umpande. Wewe namsogeza ngamia. Wakati anamsogeza ngamia, sote tunajua ngamia ni kama pikipiki au baskeli. Sharti uweke mguu hivi na mwingine hivi. Kunaanza wa kwanza alafu wa pili, si ndio? Sasa mwanamke anapopanda akaanzisha kwanza na wa pili, lazima mguu utaonekana, si ndio? Sasa wewe mwanaume wewe inamisha jicho lako. Ampa Qur'ani, aya ya Qur'ani. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim. Na waambie waumini wa kiume wainamishe macho yao. Maana usiniangalie mguu wangu, usije kunitamani bure. Yule bwana akainamisha jicho lake.
Wakati anampanda ngamia hakuwa mwenye nidhamu, hakukubali haraka haraka kupandwa. Alichofanya akamrusha na kumdondosha. Akasikitika, ngamia wangu kamdondosha mwanamke, tena mwanamke bwana, pole. Sasa hiyo asante itapatikana kwa njia gani? Akamwambia, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, na mtu apatwa na tatizo lolote isipokuwa nyinyi wenyewe ndio chanzo. Ina maana mwanamke anasema kuanguka kwangu mimi ndio chanzo, si ndio maana? Sasa akashangaa, chanzo ni nini? Sasa jamaa hapo anamuuliza kwani kivipi? Anamsuia tena ngamia mara pili. Mwanamke kumbe wakati anapanda kipando alisahau dua ya kupanda kipando. Kwa alipodondoshwa anasema sawa sawa, kudondoshwa mimi nimesahau kumtegemea Mola wangu kwenye kumpanda kipando. Akasema subhana alladhi sakhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Aliposoma hiyo dua sasa ngamia akatulia na kampanda. Yule mwanaume Abdullah ibn Mubarak mcha Mungu akawa na wasiwasi na huyu mama, jini au binadamu? Huyu mwanadamu wa kawaida gani? Unamuuliza anakupiga aya ya Qur'an. Wanawake sema hizi mbona wajua Qur'an kiasi hicho? Sasa akasema ngoja tu, huyu leo tutajua tu mimi na yeye ni mtu wa aina gani. Wakati wako njiani akamwambia nina chakula, tumetembea kwa kutosha, kwa hiyo nikupe. Akamwambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefardhishiwa kufunga. Maana yake nini? Nimefunga, nimo kwenye saumu. Akasema lakini safarini tumeambiwa tusifunge, kwa nini wewe unafunga? Akasemaje? Nimependa mwenyewe. Hamna kwenye Qur'an hiyo. Akatafuta akasema wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na mkiamua kufunga ni bora kwenu leo mngelijua hilo. Na jamaa akasema mashallah, na mwanamke kiboko. Sasa jamaa alichofanya, tamaa ikamuingia, akasema huyu hiki chombo kama akina mume lazima nichukue mimi. Sasa atamuulizaje umeolewa? Kwenye Qur'an utapata kuelewa hiyo sasa. Jibu lake sasa. Akamwambia mamangu samani, wewe una mume kwani? Kwa nia nzuri tu. Lakini lazima uvutike na mwanamke kama huyo, hao ndio wa kuoa. Yule mama sasa hakupenda ile swali kumbe. Atamkemea vipi? Akamwambia ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashya'a in tubda lakum tasukum, enyi mlioamini msipende kuuliza uliza mambo ambayo hamtakiwi kuyajua, mkijibiwa mtachukia. Kafunga domo lake mwenyewe. Sasa akasema sawa. Nimefika tani ya swala, tuswali basi. Mwanamke ameshuka anataka kuswali, akamwambia mbona uko muda mrefu hukuchukua udhu, na mimi na maji kidogo haya, labda uchukulie udhu wewe. Akamwambia fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, na mkikosa maji msisumbuke bwana, mutayammam kwa mchanga. Kwa hiyo usihangaike, haya maji yabakisha kwa ajili ya kunywa, tusije tukafa na kiu njiani, tunatayammam bwana. Ndio mwanaume anasema mwanamke hatari huyu. Sasa yule mwanaume akaamua kufunga mdomo. Sasa wakati amemkamata na ngamia, unajua watu porini wakulima, anapiga miruzi. Mwanamke kupenda sauti ile, sauti mbaya hiyo, sauti ya kishetani, hebu nyamaza. Utamnyamazisha vipi? Akampa aya ya Qur'ani katika sura Luqman, akasema inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika miongoni mwa sauti zilizo mbaya bana ni sauti ya punda. Nikagundua kwamba hapendi mimi ninapopiga miruzi, nikanyamaza, nikaacha kupiga miruzi. Sasa yule mwanamke anataka kumwambia kama kupiga mruzi umeacha, bora usome Qur'an. Akampa aya ya Qur'an, akamwambia faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, someni chochote katika Qur'ani. Ina maana kwamba mruzi kamzuia asipige, na alikuwa kimya, hakuridhika na kile kimya. Sasa anamwamrisha tena kwa aya ya Qur'ani, soma Qur'ani. Sasa wakati niko naye wako njiani, anasema akakuta kwa mbali kuna wasafiri wale waliotoka Makka, ndugu zake, ambao msafara ukamwacha, akawa yeye akapotea. Akasema wale wasafiri inaonekana waliosafiri wiki mbili iliyopita tumeshawafikia. Je, ndio msafara wako huu ambao ulipoteleana nao? Hivi kuna mtu yote unamjua mule ndani? Tuishie hapo, mimi nishakusaidia mpaka hapo. Yule mwanamke akajibu kwa aya ya Qur'an akasema almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni mapambo katika dunia. Nikagundua ana watoto wake katika msafara ule.
Nikamwambia sasa watoto wako akina nani, niende nikakuitie mama yao, bila shaka watafarijika watakapokuona, kwa sababu walishakukosa tena. Sasa majina ya watoto kwenye Qur'ani kupatikana sasa. Bahati nzuri wacha Mungu wenzetu, majina ya mitume na manabii walipewa. Sasa ikiwa kama mimi na wewe majina kisasa hayo, Chiku, Chikuzani, Mashavu, Jumatatu sijui Jumanne, mwenye Qur'an ataipata wapi hiyo? Si utampa mtu kazi ndugu yangu. Yule mama akasema, ya Yahya khudhi alkitaba biquwa, aya ya Qur'ani, ewe Yahya pokea kitabu cha Allah kwa nguvu. Akasema nikagundua mtoto wake wa kwanza Yahya. Ya Ibrahimu qad saddaqta ru'ya, ewe Ibrahim, hakika yako wewe umesadiki ndoto niliyokuletea kwa njia ya wahi. Nikajua mtoto wa pili Ibrahim. Ya Musa inni ana rabbuka, ewe Musa mimi ndio Mola wako. Akasema nikagundua ni watatu Musa. Akasema basi nikamsubiri, nikaenda katika hema, nikasema ya Yahya, ewe Yahya, ya Ibrahim, ewe Ibrahim, ya Musa, ewe Musa. Akasema wakatoka vijana watatu wanaomeremeta, wana nuru ya Kiislamu. Nikamwambia mama yenu huyu. Walimwona mama yao, walimkumbatia, walitoa machozi, hawakuamini kama wangekutana na mama yao. Baada ya hapo wale watoto kwa kumshukuru Abdullah ibn al-Mubarak walisema hautaondoka mpaka tukulipe japo hata kidogo. Mtume anasema man sanaa lakum ma'rufan fakafiuhu, yoyote atakayewatendea jambo jema basi nanyi mlipeni. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu fad'u lahu, ikimkishindwa kumpa cha kumlipa basi muombeni japo dua. Sasa ngoja tukuandalie japo chakula, ni kipindi, ni wakati wa chakula ule, angalau kutusaidia jambo hili. Yule mama sasa ndo anatoa pesa, kamata hii shilingi, nendeni mkanunue chakula. Atatumia lugha gani? Katafuta aya kwenye Qur'ani, kapata katika sura Al-Kahfi aya ya 19, akasema fab'athu ahadakum biwariqikum hadhihi ila al-madina falyanzur ayyuha azka ta'aman falyatikum birizqin minhu. Hivi mmoja wenu akamata hii karatasi, pesa akatumia sio karatasi tu, na aende mjini akatafuta chakula kilichokuwa kizuri, mpaka kumwagiza mtu kwenda gengeni, anatumwa kwa aya ya Qur'ani, chakula kikaletwa. Abdullah ibn Mubarak akagoma kula, akasema wallahi lan akula ta'amakum hatta tukhbiruni bi amri hadhihi almar'a, chakula hichi na hapa kwa jina la Allah sitokula mpaka nyinyi watoto mniambie huyu mama yenu ni mtu wa aina gani huyu, lazima mnipe maisha yake yalivyo. Wakasema wala sio wasiwasi, mama huyu ana miaka 40 hayuko tayari kuzungumza maneno yake mwenyewe ya kibinadamu. Ameamua kuhifadhi Qur'ani yote kichwani. Yoyote anayemuuliza swali, mpaka sisi tunapoishi naye anatuamrisha, anatutuma, anatukataza kwa aya za Qur'ani. Kwa nini basi mama yenu yuko hivyo? Mama anasema amegundua 99.9% ya wanadamu wa zama hizi tutaenda motoni kwa sababu ya ulimi. Bora nizungumze kupitia kwenye Qur'ani, sitopata dhambi. Tazama ulimi ulivyokuwa hatari. Kwa hiyo katika mambo saba, mambo 10 yanayowapeleka watu peponi, sababu 10 zinazopeleka watu peponi, jambo la kwanza kabisa kuhakikisha kuwa na maneno yaliyo mazuri na wale wanatukana Muislamu, tena bila sababu yote. Basi tu mradi unampanda anatukana jina Mungu anaweka. Mimi ili mfahamu tusi gani iliyoenea katika midomo yetu na Mungu anachanganywa humo ndani, siwezi kuitoa ile tusi, lakini nitatumia namna nyinyi mtagundua. Na kama hata namna hiyo pia nitakuwa nimekosea, basi Allah atanisamehe na nyinyi mtanisamehe. Mama mamaye wallahi, si mnasikiaga? Eh? Ndio nini sasa? Tukana tusi la mama. Nani unamtukana? Wewe mwenyewe mama unayo ndani, alafu Mungu unamweka naye. Raqib na Atid wananoti tu tusi kubwa ile nimeachiwa. Chunga ulimi ndugu Muislamu. Tamka maneno mazuri ndugu Muislamu, ndio sababu mmojawapo ya wewe kwenda peponi. Ama jambo la pili, ifsha'us salam, kuwa mwepesi wa kutoa salamu kwa watu. Jambo la pili linalo peleka watu peponi. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoulizwa ayul islami khairun, jambo gani bora katika Uislamu, akasema an tut'ima at'ama, kulisha chakula, wa tuqri'u salama, na utoe salamu, ala man arafta wa man lam ta'rif, kwa yule unayemjua na usiyemjua. Unayemjua na usiyemjua. Sisi siku hizi tunasalimiana kwa kujuana. Tena hata ukikutana naye japo ana alama za Kiislamu, ana kofia, ana kanzu, ana nuru ya udhu, kwamba anaonekana na swali, ni vigumu kumpa salamu mpaka labda wewe unamjua sana.
Na hata hiyo salamu yenyewe ya Allah, wa idha huyitum bi tahiyatin fahayu bi ahsana minha au rudduha, mtakapoamkiwa kwa maamkizi basi nyinyi amkieni kwa maamkizi yaliyo bora kuliko hiyo, au irejesheni kama ilivyo. Salamu ya Allah hivi sasa haina nguvu tena. Salamu zingine zimekuja, kila mtu ana salamu zake za kabila, za kizungu, za kufuata wa magharibi. Asubuhi tunakutana tu morning, mapema mtu anakutana anakuambia good morning. Na nyinyi ndugu zangu ambao mnajua Kifaransa nadhani mnasemaga vipi? Bonjour, sio? Haya sasa kazi kweli kweli. Salamu alaykum yuko wapi? Habari za asubuhi, habari za nini hizo zinatakiwa zije baada ya salamu ya Allah. Hebu fikiria hadithi ambayo katika miongoni mwa hadithi zilizokuwa sahihi kabisa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam moja katika masiku alipokaa msikitini, akaingia sahaba mmoja akasema assalamu alaykum. Mtume akasema wa alaykum assalam, kisha akasema 10, 10. Kaja wa pili akasema assalamu alaykum wa rahmatullah. Mtume akasema wa alaykum assalamu wa rahmatullah. Baadaye akasema 20, 20. Akaja watatu akasema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtume akasema wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, kisha akasema 30, 30. Akamwambia 10, 20, 30, nini hizo Mtume? Akasema wa kwanza aliyefupisha salamu akasema salamu alaykum, amepata thawabu 10. Ndogo hizo. Wa pili assalamu alaykum wa rahmatullah, kapata thawabu 20. Watatu assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, amepata thawabu 30. Na akasema mu'min na mu'min watakapokutana wapeane salamu, watakapoachana waagane kwa salamu. Ikiwa baina yao kumepita ukuta, wakakutana tena upande mwingine mwisho wa mtaa, basi wapeane tena salamu. Sisi tunaona aibu kufanya hivyo. Yaani umekutana naye sehemu kuchukua udhu, salamu alaykum, alaykum salam, umechukua udhu, umeingia humu ndani, mmeswali, unatokea mlango wa kulia kushoto, mmekutana mtaa pili, salamu alaykum, alaykum salam, salamu alaykum, salamu alaykum, sisi kusalimiana. Hai mambo gani hapa? Tunasemaga kisemaje? Lakini sasa angalia hiyo salamu ya Iblis, atampa mwenzake masaa 24. Washasalimiana, si ndio? Akutana mtaani pale, sasa hizi za mida. Sasa asemi tushasalimiana pale. Sasa hizi za mida za pale. Anaona leo tuna bahati kukutana mara kwa mara bana, vipi bana, kwema lakini kwema. Umeona hizo simchukizi hizo. Salamu ya Mungu, salamu alaykum, rehma na amani za Allah ziwe juu yako. Dua hiyo, dua hiyo. Wewe hutaki dua ya Allah? Na ndio maana tumeambiwa wasiokuwa Waislamu tusiwatakie salamu hiyo, ni rehma na baraka za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Waislamu, jambo la pili ni ifsha'u assalam, kupenda kutoleanana salamu. Ni miongoni mwa sababu kuu zitakazowapeleka Waislamu peponi. Ama jambo la tatu, silatul arham, kuunga udugu, kuendeleza udugu na ndugu zako, kutokata udugu uliopo baina yako na ndugu zako wa damu. Al-arham wanakusudia ndugu wa damu. Lakini tathmini inaonyesha dunia sasa watu wanaofanyana chuki na husda na uadui ni wale ndugu wa karibu, shangazi kwa mjomba, baba mkubwa kwa baba mdogo. Hawa sasa hivi ndio inaonyesha wanachukiana kuliko wakati babu yao mmoja pengine bibi yao mmoja pengine. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema na kuambia ndugu, anasema man wasalaki, yoyote atakayeendeleza udugu na ndugu yake, basi Allah na yeye ataendelea kuunga, kuendeleza mawasiliano na uhusiano baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu. Atakayekata udugu baina yake na ndugu yake wa damu, wengine mpaka wazazi wao, mtu anaamua kumtupa mzazi wake, anakata udugu na mzazi wake, basi huyo naye Allah anasema naye atakata mawasiliano yaliyopo baina yake na baina yao. Katika sura Muhammad anasema fahal asaitum an tawallaytum an tuqati'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah. Inafikia hatua mnapingana na Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka mnakata uhusiano, udugu uliopo baina yenu na baina ndugu ambao kidamu udugu hawezi kukatwa, kinasabu hawezi kukatwa, kiubishi wao unakata. Allah anasema yoyote anayefanya hivyo hakika laana za Allah juu yake. Kuna haja gani wewe kuishi na mtu wa kando na kufurahi naye kwa hali na mali, uko tayari kumfanyia lolote, wakati ndugu yako wa damu unamtupa? Uislamu hilo umelizungumzia. Kwa hiyo silatul arham, kile kitendo cha kutembelea ndugu na kuunga nao udugu na kuendelea kuwaenzi na kuwaheshimu kama ndugu, basi Uislamu hilo unachukulia kwamba ni ibada kubwa kabisa na ni mmoja katika mambo mazito kabisa katika Uislamu. Ama sababu ya nne miongoni mwa sababu 10 zitakazowapeleka watu peponi siku ya mwisho, as-salatu bil-laili wan-nasu niyam, kupenda kuamka kipindi ambacho watu wamelala, wewe ndio kwanza unaamka unazungumza na yule asiyelala. Qiyamul layl, salatu tahajjud, sala za usiku, sala ambazo ndizo zilizompandisha daraja za hali ya juu Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, ya ayuha almuzammil qum al-layla illa qalila, ewe Muhammad, jitahidi kuamka usiku, usipumzike isipokuwa muda mfupi tu. Mwisho wa sura hiyo kama inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai al-layli wa nisfahu, Mola wako anajua bana kama wewe unaamka usiku wa manane kwa ajili ya kumwabudu. Ama katika suratul Isra'i akamwambia ukitaka upate daraja hapa duniani hadi akhira, shikamana na qiyamul layli, salatu tahajjud. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. ومن الليل itakapofika usiku Muhammad, usiku wa manane, fatahajjad bihi, amka kwa ajili ya kuswali salatu tahajjud na ipige Qur'ani, isome kikweli kweli katika swala yako usiku, amkia kupitia katika Qur'ani. Nafilatan lak, hiyo sio swala ya fardhi kwako, bali ni sunna kwako. Angalia faida yake, asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, huenda Mola wako kwa kitendo cha kudumisha kwako sala za usiku, siku ya siku, siku ya mwisho, akakufufua wewe, akakuweka katika makazi yaliyo mazuri kabisa, makazi ya kimataifa kuliko watu wote. Qiyamul layl. Alikuwa akiswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam raka moja, anasoma Al-Baqara nzima, juzu 2.5. Sahaba mmoja anasema siku nimeswali naye, kila anaposoma anasema anaishia ukurasa wa pili, wa tatu, juzu moja. Akasema akamaliza Baqara, akamaliza Ali Imran, kaja kusujudu Mtume raka ya kwanza baada kusoma mpaka mwisho wa sura Nisa, takriban juzu kama 5 au 6, raka moja. Anasema mpaka nikatamani kufungulia swala na kuondoka, lakini nikaona ni utovu wa nidhamu mbele ya Allah na nyuma ya mtume wake, mimi nifungulie swala na nikimbie, bora na mimi niendelee tu kupata ibada hiyo. Magoti yalikuwa yanajaa maji. Aisha anamwambia kad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, wewe Muhammad umeambiwa umeshasamehewa madhambi yako yote, wewe huna dhambi, wewe huna hisabu. Muhammad hana hisabu bwana, ndio kwanza kufufuliwa katika ulimwengu, na atakapofufuliwa hangaike na madhambi yake. Huyu Adam baba yetu, nabii wa kwanza na nabii wa kwanza na ni mwanadamu wa kwanza, siku hiyo anafuatwa na wanadamu. Tuombe kwa Mwenyezi Mungu, wewe ndio baba yetu uliotuzaa, afanye wepesi adhabu ya juu. Anasema jamani, mimi nafsi yangu leo sijuani na mtu, mimi mwenyewe nimefanya madhambi, nimekula matunda bila ya amri ya Mungu. Nuh anasema wewe ndo mtume wa kwanza. Sasa mimi bwana, mwanangu na mke wangu ameniasi, naogopa atanipeleka peponi, nafsi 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 yangu bwana. Ibrahim anasema nilisema uongo mara tatu, mimi siwezi, nafsi yangu. Lakini Muhammad anahangaika, anatafuta umati wake kwenye uwanja wa kiyama. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ameambiwa amesamehewa madhambi yake yote, lakini pamoja na haya yote anaswali mpaka magoti na miguu hujaa maji. Aisha anamwambia punguza bwana. Anasema afala akuna abdan shakura. Sasa hata kama ndo nimesamehewa madhambi yangu na Mwenyezi Mungu, sina dhambi, kashaniambia, basi ndo nilale. Basi hizi ibada ninazozifanya hizi mpaka magoti yanajaa maji, basi ndio shukrani zangu kwa Mola wangu. Hatuwezi kumlipa hata kidogo.
Kwa hiyo ndugu Waislamu, jambo la pili, jambo la tatu miongoni mwa mambo 10 ambayo yatawapeleka watu peponi siku ya mwisho ni kile kitendo cha kuamka usiku wa manane ukaswali wakati watu wanakoroma. Na katika hadithi sahihi anasema yanzilu Allahu fi kulli lailatin ila samai dunya, yanzilu nuzulan yaliqu bidhatihi wala yashbahu ahadan min makhluqatihi. Kila inapofika usiku wa manane Allah anateremka mpaka mbingu ya dunia, anasema nani mgonjwa nimponye, nani ana njaa nimshibishe, nani asiyekuwa na nguo nimvishe, nani mwenye tatizo mimi nimwambie. Sisi ndo kwanza tunakoroma, tunamjibu kwa kukoroma. Na wacha Mungu wamesifiwa, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un. Usiku walikuwa wakitumia muda mchache kwa kulala, muda mwingi wanatumia kwa kusimama sala za usiku. Wabil ashari hum yastaghfirun, misamaha yao kumtaka Allah msamaha kutokana na makosa yao na madhambi yao. Wao walikuwa wanatafuta usiku wa manane kwenye kiza kinene, ndipo wanamlalamikia Allah na kumwambia, nakiri nimefanya 1 2 3, usiponisamehe wewe nani wa kunisamehe mimi? Qiyamul layl, ibada ya ajabu kabisa. Kwa hiyo hii ni sababu ya 4 miongoni mwa sababu 10 zitakazowapeleka watu peponi. Ama sababu ya 5, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wanawachuoni anasema at-taqwa an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Alipoulizwa shekhi, ucha Mungu ni kitu kipana sana, nini maana ya ucha Mungu? Akasema jamani, ucha Mungu ni kile kitendo cha wewe Allah kukuona daima, Allah akuone katika namna anayoipenda yeye, we mcha Mungu, na asikuone katika namna ambayo yeye anaichukia. Ina maana kama Allah anakuona uko ndani ya disco, wewe sio mcha Mungu, kakukuta katika pahala ambapo yeye anapochukia. Kwa hiyo daima uwe katika hali, katika namna, katika mazingira ambayo Allah anayaridhia, ndiyo ucha Mungu wenyewe. Na Ali ibn Abi Talib, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anasema at-taqwa arba'atu ashiya, ucha Mungu gopa mno aljalil, mtukufu jalla jalaluhu. Mbona siku hizi tunaogopana wenyewe kwa wenyewe? Tena mtu akimkuta mtu anayemwogopa kule Dar es Salaam, vijana wa Dar es Salaam wanasema mtu anayemfagilia shekhe, moyo unadunda, kama ni pressure anatamani kushuka, kisa kama una mtu mzito anakwambia hakutegemea. Jinsi tunavyoogopana sisi kwa sisi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala wapi? Kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza. Jambo la pili, wa arridha bilqalil, kuridhika na kile kidogo alichoturuzuku. Na ili uweze kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema alizokupa, daima usimwangalie yule aliyekuzidi. Geuka, tazama wangapi na umewazidi kimaisha na kwa neema mbalimbali, ndipo wewe rahisi kumshukuru Mola wako. Lakini Imam Shafi'i anasema an-nafsu tajza'u an takuna faqiratan wal faqru khairun min ghinan yutghiha wa ghina an-nufusi al-kafafu fa in abat fajami'u ma fil ardi la yakfiha. An-nafsu tajza'u an takuna faqiratan, nafsi siku zote haitaki hata kidogo kusikia kuwa fakiri, maskini. Walfaqru khairun min ghinan yutghiha, lakini umaskini wakati mwingine ni bora kwake kuliko utajiri utakayompelekea yeye kukufuru na kufanya madhambi. Wa ghina nufusi alkafafu, na utajiri wa nafsi ni kutosheka. Fa in abad, ikiwa nafsi itakataa hayo, fajami'u ma fil ardi la yakfiha, kama mtu atapewa vyote vilivyomo ndani ya ardhi na hatatosheka.
Hiya alqana'atu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Kukinai bwana, kukinai ndo kwenyewe bwana. Ukikinai wewe ndio mfalme wa wafalme. Shikamana na kukinai utakuwa mfalme, hata kama hutokuwa na chochote isipokuwa tu Allah amekupa uzima wa mwili wako, jua ya kwamba wewe ni tajiri kuliko matajiri wote. Hivi angalia hao wanaoonekana kwamba wameimiliki dunia hii kwa mambo mbalimbali, mali mbalimbali, bidhaa mbalimbali. Hivi siku atakapoondoka duniani anaondoka na nini kama sio pamba na sanda? Kwa hiyo ucha Mungu, Sayyidina Ali anasema ni mambo manne. Jambo la kwanza kumcha sana na kumwogopa Allah. Jambo la pili kuridhika na kile kidogo alichokupa. Cha msingi ni kumwomba tu kwamba hichi ulichonipa unibarikie ndani yake, niepushe kunyoosha mkono wangu kwa mwanadamu mwenzangu. Bas, wallahi hata kama unakipata watu wanakushangaa wewe unaishi vipi? Tajiri wa nafsi unakuwa na tajiri wa imani. Na jambo la tatu akasema al-amalu bitanzil. Katika mambo manne ya uchamungu, jambo la tatu kuwa kufanyia kazi Qur'ani tukufu. Kuifanya Qur'ani ndiyo mahakama yako. Lolote linalokukuta wewe unarejea Qur'ani imesemaje kuhusu hili. Kuifanyia kazi Qur'ani tukufu ni jambo la tatu. Na jambo la nne, walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya mwisho. Alkhawfu min aldalil, kumwogopa Allah, waridha bilqalil, kuridhika na kile kidogo alichokupa, walamalu bitanzil, na kufanyia kazi Qur'ani aliyoishusha, wa alistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na siku ya safari ya akhira. Hiyo ndio ucha Mungu wenyewe. Kwa hiyo katika mambo 10 ambayo hupelekea watu siku hiyo kwenda peponi, jambo la tano ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama jambo la sita, ibadatur rahman, kuhakikisha kumtimizia ibada yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, sitaji kutoka kwao riziki wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah ndiyo mtoaji wa riziki bwana. Na aya zote zinazozungumzia kuswali au kumwabudu Allah, mwisho wa aya hizo zingatie zote, zichunguze, Allah lazima azungumzie na riziki. Kwa nini? Wafasiri wa Qur'ani wanasema yoyote atakaye kuwa tayari kumtimizia Allah haki yake, basi Allah na yeye anampa guarantee ya kumtimizia haja zake na shida zake na riziki yake na kila kitu. Katika hadithi al-Qudsi anasema, abdi, ewe mja wangu, anta turidu wa ana uridu, wewe unataka mengi kutoka kwangu. Manake nafika hatua dunia ilipotutawala, Mtume anasema almau ma'u zamzam, ma'u zamzam lima shuriba lahu. Ukikamata maji ya Zamzam basi ukanywa kwa nia maalum, kile ulichokinuia unakipata, ni guarantee kabisa. Maneno ya Mtume hayagongi ukuta. Sasa siku hizi mtu akatoa maji ya Zamzam haombi afya, haombi ucha Mungu, haombi imani. Bismillahirrahmanirrahim, mimi napiga maji inshallah niwe bilionea kama Bakhresa. Allahu akbar. Yani sisi tunawaza dunia tu, hamna ile Mwenyezi Mungu niridhie, nijalie pepo pamoja na mtume, hapa duniani pa kupita. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hili ni jambo la sita, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abdi anta turidu wa ana urid, ewe mja wangu, wewe unataka mengi kutoka kwangu na mimi yapo ninayo yataka kutoka kwako. Fa in sallamta li ma uridu kafaituka fima turidu, kama utakuwa tayari kwanza wewe kunitimizia yale ninayoyataka mimi, na mimi ninakutosha kabisa kukutatulia moja moja katika yale unayoyataka. Wa illa tusallim li fima uridu, na ukijifanya hutaki kutimiza haki zangu, maamrisho yangu, maagizo yangu, basi na mimi ata'abtuka fima turid, nitakupa shida, nitakupa tabu juu ya yale unayoyataka. Wala yakunu illa ma urid, na lazima ufahamu haitopatikana isipokuwa kile ninachokitaka. Kwa hiyo Kumwabudu Allah na kumtimizia haki zake ni katika sababu ya sita miongoni mwa sababu 10 zinazopeleka watu peponi. Ama sababu ya saba, it'amu ta'am, kulisha chakula mara kwa mara. Na hakuna katika manabii, hakuna nabii alikuwa anapenda sana kulisha chakula kama Ibrahim alayhi salam. Japo wote walikuwa wanafanya, lakini Ibrahim alayhi salam alijulikana kwa hilo. Chakula kikipikwa hayuko tayari kula peke yake, lazima atoke nje, asimame barabarani, anamtafuta mtu, samahani Sheikh, kidogo njoo, na baba naye hapo ondoke mpaka tule, sijazoea kula peke yangu. Mpaka anasema baadhi ya wanachuoni, siku moja nimkuta babu mmoja kizee ana mkongojo yake, anatembea huko anachechemea, njoo tule. Babu kakubali kufika, kumbe yule sio binadamu, malakul maut bwana Israeli. Alipofika na tenga yake ya chakula, vipi? Akasema mimi sili, huwa sili kabisa. Huki vipi wewe? Sio mbona umekubali kuja tule bwana, sio vizuri, mimi Muislamu mwenzako. Akasema mimi wasili bwana. Akasema nishakufahamu, kumbe wewe ndio bwana malakul maut. Akasema naam, ndio mimi mwenyewe. Sasa umekuja kunichukua au umekuja kunizuru tu? Anasema bal qabidan ya khalil Allah, leo bwana nimekuja rasmi kabisa kufuata roho, muda wako umekwisha, ewe kipenzi cha Allah. Ibrahim anasema hebu rudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwenye Qur'ani anaita mimi rafiki yake. Na kweli Qur'ani inasema wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah amefanya Ibrahim kwa rafiki. Na ukamwambia hivi, rafiki yako anakwambiaje? Rafiki gani anachukua roho ya rafiki yake? Allah subhanahu wa ta'ala anasema kamsalimie, rehma na amani za kwangu ziwe za Allah na amani zake ziwe juu yako. Naye anakwambia rafiki gani anayechukia kukutana na rafiki yake? Ujue ili ukutane na mimi na unione, si mpaka upitie hii njia, hii njia ambayo kila mtu lazima anapita. Ibrahim akasalenda, basi niko tayari nife tu leo. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kulisha ni katika matendo yaliyo mazuri, na hadithi ambayo nimeitaja hapo kabla mwanzoni katika muhadhara wangu, hadithi inasema Mtume alipoulizwa ayyul islami khairun, jambo gani katika Uislamu bora, akasema tut'imu ta'am, ulishe chakula, jambo zuri sana. Kwa hivyo kama una uwezo basi japo hata kila Ijumaa, japo hata muumini mmoja msikitini kwako unachomoka naye ambaye leo kwangu, Ijumaa nyingine kesho njoo wewe kwangu, Ijumaa nyingine wewe. Chakula ni kitu gani ndugu Muislamu? Lakini ni jambo ambalo ni zito mno. Wacha Mungu amesifiwa katika sura Ad-Dahr, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Wanalisha chakula pamoja na anaipenda chakula chake, ana uchungu na kile alichokituma, lakini anapenda kulisha pia. Miskina, anawalisha maskini mbalimbali, wayatima na mayatima mbalimbali, wa asira na mateka mbalimbali. Alafu anawaambia innama nut'imukum liwajhi llah, mimi sijakulisheni kwa sababu ya sifa au munitukuze. Mimi nimefanya hayo kwa ajili ya utukufu wa Allah. La nuridu minkum jazaan wala shukura, sihitaji malipo kutoka kwenu wala shukrani. Hawa ndio wacha Mungu wa kweli. Katika wajukuu wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, alikuwa na tabia anachukua unga wa ngano, anapika mkate wa mofa, anahesabu nyumba za Waislamu ambao ni mafakiri, anatengeneza kwa mkono wake, kwa jasho lake, anaingia kwenye tanuri yeye mwenyewe, akishaandaa yale mikate ya mofa 50, 60, 70, anayabeba usiku wa manane, anakwenda anaweka mlangoni kwa wale wote Waislamu anaohisi kwamba wanastahili kula. Na wao alfajiri wanapofunga milango wanakuta kila siku wanawekewa pa chakula, wanafungua, wanakula na mshukuru Allah. Tazama, mpaka anakufa watu hawajui ni nani ambaye anawawekea chakula. Sisi siku hizi peleka wewe mifuko yako ya chakula au gunia za michele au unga, lazima utafute muhuri wako na upachike chap fulani bin fulani limited, ili mradi tu watu wajue nawe umetoa.
Wanasema ma faqidna sadaqata sirri hatta faqadna Ali ibn Hussein ibn Zaid Zain al-Abidin. Asema siku alipofariki, siku ya pili, kila mmoja akifungua nyumbani asubuhi alfajiri ameshikia chakula. Ndipo akaanza kugundua kwamba huyu aliyekufa jana kumbe maskini ndio alikuwa anatuletea chakula. Ikabidi wakawafuata wale waliomkosha, hivi yule jamaa mlipomkosha mlimkuta yuko vipi? Wanasema jamani, kutoa siri ya maiti haipendezi, mgongoni kote ana makovu. Wakasema kumbe hata ule mzigo alikuwa anaubeba mgongoni, hata kaita mlinzi amsindikize, akajua kheri anazofanya. Fikiria wacha Mungu hawa. Kwa hiyo Islam, miongoni mwa mambo ambayo yanapeleka watu peponi ndio sababu kuu ya saba ni kulisha chakula. Ama ya nane, mutabaatu as-siyam, kushikamana na funga, kufuatisha funga kwa funga nyingine. Kwa wale ambao wanahuisha sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, daima wanafunga Jumatatu na Alhamis, ni miongoni mwa mambo ambayo yatapeleka watu peponi. Kumbuka ya kwamba katika ibada ambazo malipo yake malaika wenyewe wanachoka kuandika malipo yake, mpaka Allah anawaambia andikeni, lakini hamtoweza kuwapa maksi zile kama vile ibada yao ilivyo. Mimi ndo najua malipo yake, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni ya kwangu mimi mwenyewe na mimi ndo najua malipo yake. Kwa hiyo ibada ya funga ambayo imesahaulika ni miongoni mwa sababu, tena ni sababu ya nane katika sababu 10 zitakazowapeleka watu peponi siku ya mwisho. Ama sababu ya tisa, adau az-zakati, kutoa zaka ambayo Allah ameifaridhisha juu yako kama ilivyo. Faida kutoa zaka inataharisha mali yako. Katika kufanya biashara, huenda kuna shilingi 2 3 imeingia ya haramu, umejua hukujua, basi ile zaka kwanza inataharisha ile mali kutokana na machafu na haramu iliyoingia ndani yake. Na Qur'ani imetaja katika sura At-Tauba aya ya 60 inasema kwamba wanaostahiki kupewa zaka ni watu wa aina 8. Na zama hizi watu hawa zaka yenyewe haiwafikii, wanapewa watu wengine ambao wastahiki kabisa. Kwa hiyo kile kitendo cha kutoa haki ya Mungu, wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Wacha Mungu ni wale ambao anayejua wazi kabisa katika mali yake kuna fungu maalum inaitwa zaka, si ya kwake, ni ya Allah. Hata kama itafika bilioni 1, yeye hasikii uchungu kutoa, kwani anajua sio ya kwake, ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio wenye kubarikiwa. Na ama sababu ya 10, ndugu Waislamu, katika sababu 10 zitakazowapeleka watu peponi siku ya mwisho, ta'atu waliyil amri, kuwa na heshima na taa na ihtiram kwa kiongozi wetu ambaye anatuongoza kama Waislamu. Sasa kiongozi anaweza akawa kiongozi wa mkoa, kiongozi wa nchi, anaweza akawa kiongozi msikitini, imam. Na miongoni mwa mambo ambayo yananifurahisha sana, waumini na Waislamu wa nchi hii ya Burundi wana nidhamu ya hali ya juu katika misikiti, tofauti na waumini waliopo katika nchini Tanzania. Hayo mimi nimeyakuta Arabuni, kwamba mtu anasikiliza leo, anasimama imam baada ya salamu alaikum, anataka kutoa tangazo muhimu kwa Waislamu, anasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu, na jambo muhimu nataka nikwambieni. Wengine ndio kwanza wanaondoka, lakini wenzetu huko anapotaka kuondoka, wengine dharura zipo katika dini na Allah anajua maana ya dharura, basi ana dharura kuja kumfuata imam pale alipo, akamnong'oneza samahani, nina dharura, anashindwa, basi anamfanyia imamu hivi kidole. Mimi nikawa nashangaa sana, hii ni nini? Imam anajua na yeye, basi anafanyia hivi. Kumbe kaaga heshima ya hali ya juu. Lakini tathmini inaonyesha sisi wenyewe viongozi wetu hatuwaheshimu. Tunaweza kukuta mtu mufti wa nchi popote pale duniani, wallahi wanawachuoni wakubwa wanasema hata kama ana matatizo, sisi tutimize ile haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumtii kama Allah alivyosema tumtii. Tena wanasema sawa na mzazi, awe mbaya awe mshenzi, anakunywa pombe ndio mvunje heshima. Unamtii kwa sababu nini? Ya Allah. Wewe unatekeleza ile taa ambayo Allah amekuamrisha ili upate radhi Allah subhanahu wa ta'ala, mengine juu yake na Mungu wake. Kama unaweza kaa naye mpe nasaha, ndivyo tunavyoambiwa na sisi vile vile. Kwa hiyo kitendo cha kumtii kiongozi wako au wa msikiti imam au shekhe wako au shekhe wa mkoa au shekhe wa nchi, mufti au nani, kiongozi wa Kiislamu, Ni mifano iko mingi, ziko namna aina nyingi. Basi huko ni katika sababu 10 ambazo zitakazowapeleka watu peponi siku ya Kiyama. Na hitimisha na aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume wake na watiini wale viongozi wenu katika nyinyi Waislamu wenzenu. Kwa ndugu zangu Waislamu, katika mambo 10 ambayo huwapeleka watu peponi siku ya mwisho ni haya ambayo hapa tumeyataja. Kinachotakiwa tu muumini wa kweli ni yule ambaye anasema sami'na wa ata'na, tumesikia na insha Allah tutakuwa